Naitwa Joakim George, msemaji wa tawi la Yanga kona ya Kaenze. Leo tumekuja kufanya usafi kwenye hospitali yetu ya Kisesa, na sisi kama wakazi wa Kisesa na tawi letu la Yanga liko Kisesa kona ya Kaenze, kwa hiyo tumewiwa kuja hapa hospitalini kufanya usafi. Sisi pia tukiugua tunakuja hapa hospitalini tunahudumiwa vizuri, na sisi kama timu ya wananchi lazima tutoe kitu ndani ya jamii inayotuzunguka. Ndio maana tumekuja kufanya usafi kwenye hospitali yetu kutimiza lile neno kwamba hii ni timu ya wananchi. Na hiki tunachokifanya tu leo ni kwamba kinaanzia kule ngazi ya juu. Tumekuwa tukiona rais wa klabu yetu akifanya usafi, akishiriki katika jamii, kufanya mambo mbalimbali, na sisi tunafanya vile vile kama anavyofanya rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said. Na hii leo tumekuja kufanya usafi kwa kuzindua wiki yetu ya ufunguzi wa tawi la Yanga kona ya Kaenze, tawi kubwa ndani ya jiji la Mwanza, tawi ambalo lina wanachama wenye morali na ubingwa wa makombe matano mwaka huu. Hii inaonyesha kwamba watu wako tayari, wanaipenda klabu yao, wanauamini uongozi wao, na kile kinachofanyika ndani ya klabu kinafika mpaka huku chini. Daima mbele,
Nyuma mwiko.
daima mbele,
Nyuma mwiko.
Kwa jina naitwa Magdalena Nyarari Nyamuseba ambaye ni mkazi wa kona Kaenze na ni mwana Yanga imara. Usajili wa timu yangu hauna shida kabisa na uko imara kabisa na hatuna wasiwasi kiujumla. Mambo yetu huwa ni super na huwa tunasonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Sisi sio watoto na wenye umri kama huu lazima tumeanzia chini mpaka tumefika hapa. Uzao unaokuja huu ni wa watoto na vijukuu na havitarudi nyuma. Daima mbele, nyuma mwiko. Amina. Msimu ujao ndio sasa utakuwa msimu ambao ni mkubwa zaidi kuliko misimu mingine yote. Huwa tunaenda nao tunasuasua wakati mwingine, lakini hatutaki kurudi nyuma, tunasonga mbele. Sasa ujao ndio sasa utakuwa ni komesha sasa. Nadhani wale sasa wenzetu watakuwa vifaranga, kuku watu tutakuwa ni sisi tena majogoo. Yanga mbele, nyuma mwiko. Tunasonga mbele, nyuma huwa ni mwiko kwetu, hatuwezi tukarudi nyuma.
Kwa majina naitwa Regina Musa Lugwala. Mimi ni mwana Yanga. Tumeomba mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili tukiingia pale uwanjani, yani ni kupasua tu, tutawagongesha sana. Ushindi ni hakika. Yanga oye!
Kwa majina naitwa Kalisti Mongela Ganse kwa Matayo. Mimi ni mwananchi damdam kama mabingwa mara tano mfululizo ambao makombe yote kuanzia nyasi mpaka yale ngazi ya juu yote magorofa yote tumeweka ndani ya jiji la Dar es Salaam kwenye ofisi yetu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hakuna wasiwasi na hatuna mashaka. Mwaka huu tunatisha hata kimataifa. Sasa tunashangaa kwamba hivi ni wananchi hawa au ni wengine? Ndio wale wale ambao mwaka jana kama unashuhudia tumetoka chini kwenda juu mpaka rais wetu akapata kuwa kiongozi mkuu wa Afrika, mwenyekiti wa vilabu Afrika. Wenzetu wamefanya miaka minne wakiwa wanatutambia, lakini hawajawahi kupata uongozi wote. Lakini sisi tu tulikotoka kulikasa tunajielewa, ni watu ambao tuna akili timamu. Tumekuwa kama mama yangu amesema kwamba sisi toka utotoni tunajielewa, tumezaliwa tukiwa tumekomaa. Kwa hiyo tuna uongozi mzuri, uongozi imara. Mwaka huu naamini kwamba msimu ujao ni watishio kabisa, hasa kwa wale wapinzani wenzetu. Nafikiri mwaka huu sisi wamekutana na 5, wakutana na 3, wakutana na 2, mwaka huu wanakutana na 7 bila.
Inki Masubi ni katibu mkuu wa tawi la Yanga kona ya Kaenze. Hii ni mwendelezo wa matukio yatakayojiri katika wiki hii ambapo tutazindua shina letu la Yanga kona ya Kaenze siku ya tarehe 30 mwezi wa 7. Kwa kuunga jitihada za viongozi wetu wa Yanga Taifa, tarehe 29 tutakuwa na tofali la ubingwa ambapo tutasajili wanachama, pia tutarenew wanachama kwa wale waliokuwa na kadi kwa gharama za shilingi 24,000 na wale wasio na kadi kwa gharama ya shilingi 29,000. Kwa hivyo mwananchi uliye eneo lolote lile unaombwa siku ya tarehe 29 usogee makao makuu ya tawi la Yanga kona Kaenze kwa ajili ya usajili. Gharama ni hivyo, kurenew shilingi 24,000, kwa mwanachama mpya anayehitaji kujiunga gharama ni 29,000. Kwa hiyo tutakuwa pamoja pale kwa ajili ya kujenga tofali la ubingwa. Tutahakikisha Tunachangia ili kuweza kupata wachezaji ambao wataifikisha Yanga pale ambapo viongozi wetu wamelenga.